Tu kwa hiyo kazi. Kama Petro angekataa, angekuwa vile tunasoma leo. Kama Petro angekataa vile aliitwa na Yesu, hatungekuwa tunasoma mambo ya Petro. Manake alipoitwa aliambia Yesu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Kama ni wewe umesema, nitashusha nyavu. Kama ni wewe umeongea, nitashusha nyavu. Leo nataka niongee na mtu ambaye anaweza itwa na Mungu akamwambia, kama ni wewe Yesu umesema, hiyo kazi nitaachana nayo. Kama ni wewe Yesu umesema, hiyo maisha nitaachana nayo, nikakutumikie. Leo nataka kuona mtu ambaye atasema, kama ni wewe Yesu ambaye umeongea, sitafungwa tena hiyo mikanda, nitakutumikia, nitakutumikia. Yesu akaambia Petro, shusheni nyavu zenu kule kilindini mkavue samaki. Na alipoenda, maandiko ikasema walienda wakavua samaki wengi kuliko vile walikuwa wamekosa. Hiyo ni kumaanisha kwamba wakati unaachana na mambo ya dunia uanze kufuata Yesu, kuna mambo mazuri yanakungojea. Wakati unaachana na mambo ya dunia ufuate Yesu, kuna mambo ya dhamana yanakungojea. Haijalishi kile kimekufunga, lakini amua ukate hiyo kamba. Haijalishi ni nini kimekufunga, amua uvunje madhabahu, amua ukatakate madhabahu, amua uvunje maagano ya jamii yenu, ya ukoo wenu. Kwenu kuna kitu kinasema ati huwezi ukahubiri. Kwenu kuna maroho inasema ati kwenu hakuwezi otoka mtu akaokoka. Sema Petro. Hatukuambiwa mama yake alikuwa wapi siku hiyo. Mungu akikuita anakuita wewe binafsi. Wachana na wale wengine, ati ndugu yangu ni mlevi, ati dada yetu mbona hajaolewa? Kama dada yetu mkubwa hakuolewa, mimi ndiye nitaolewa. Wachana na hizo ni stori za wanadamu. Hata kama kwenu watu hawaolewi, wewe sema nitaolewa. Hata kama wetu hawakaishi ndoa, sema sitatoka ndoa hii niende kwa ndoa ingine, nitadumisha ndoa katika jina la Yesu. Wanake Petro hatukuambiwa juu ya familia yao. Biblia inaongea juu ya Petro, hata ndugu zake. Huyo Andrea ndio tunajua. Wengine hatukuambiwa. Hata mama yake hatukuambiwa. Hata baba yake hatukuambiwa. Mungu akikuita anakuita peke yako. Wacha kuangalia wale wa kijiji yako unakaa. Ati nikiokoka sana hao wataniroga. Wacha wakuroge waone. Sema amen. Nikiokoka sana wataniroga. Hati nikisoma maandiko wataniua. Hati nikionekana kwa ploti nikiomba, wamama watanisengenya, wakusengenya waone. Hati wakiniona nikiwekelea mtu mikono watanipiga vita, wakupiga vita waone. Asema mimi nakwambia hakuna kitu nabakisha hii dunia. Hakuna kitu kipya nimeona. Yote unaona ilikuwepo. Hakuna kitu kipya kiko hapa. Hakuna kitu kipya. Yote unaona yalikuwepo. Yote unaona yalikuwepo. Hiyo kitu kinakufanya usieneze injili leo, toa. I tell you. Hiyo kitu kinakufanya urudi nyuma. Ati kila ukijaribu kuinuka unaangalia maisha yako. Ati unaangalia. Mimi kuna kitu siwezi amini kama nitatoka kwa dunia, kwa Mungu juu ya vitu za dunia. Ikae. Siwezi toka kwa Mungu juu ya mambo ya dunia. Petro anaambiwa ya kwamba kutoka leo wachana na hiyo kazi ya kuvua samaki na utakuwa unavua watu. Na akasikia Yesu vizuri, akamwambia basi wewe toka kwangu, manake mimi ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia haji. Kuna maandiko hebu soma hapo, alimwambia toka kwangu manake mimi ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia hata usijali.
Mstari wa 8. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu
Alianguka magotini pa Yesu akasema aje, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana.
akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
Amen. Verse 9 anasema akashikwa.
Hebu soma verse 9.
Mstari wa 9, maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja,
Yeye alishikwa na ushangao, yeye na wale walikuwa pamoja naye. Kwa sababu nini?
kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Mstari wa 10, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Amen. Alikuwa amemwambia Yesu, ondoka kwangu, manake hata usiku wa leo mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mtu ambaye sifai kuwa karibu na wewe, manake ninajua wewe ndiye Masihi, lakini sasa mimi ni mtu mwenye dhambi. Ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu akamwambia, usiogope, hata wenye dhambi ndio nimekuja kutafuta. Usiogope, hata wewe ndio naona bora kuliko wengine, manake kutoka leo utakuwa unavua samaki, utakuwa unavua wanadamu, si samaki. Yesu hana haja na wale watu wanajiita wazuri. Ako na haja na wale wanatupwa huko kwa barabara. Ako na haja na wao. Ako na haja na wao. Sijui ni kitu gani kinashikanga makanisa ya saa hii. Kanisa inaanza tu hivi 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 hivi, mwelekeo mzuri. Ikifika mahali wanunue magari, waone kanisa imerebeka, inakuwa tu ya mwili. Na hapo ndio Mungu anakuacha. Hata wewe ukipata pesa zako unabadilika. Unasema, leo naenda kutembea Mombasa. Nasikia niko na pesa, wacha niende Wilson, nipate kadege niende Kisumu nione vile kuko. Sasa Mungu anaondokanga hivyo hivyo hivyo, anaenda kwa mwingine ambaye ni mlevi.